Kwa wewe mfanyabiashara, hakikisha unakuwa committed na biashara yako, haijalishi zinapita nyakati gani, kuwa committed. Kwa sababu nimekuambia mwanzoni kwamba wale wateja wanaokuja kwa mara ya kwanza kipindi unaanza biashara, wale sio wateja. Mara nyingi wateja ni wale ambao wanabaki, wanakuja tena kwa ajili ya service ya pili, ya tatu na kuendelea. Unajua unapofungua biashara, watu wengi huwa wanakuwa na shauku ya kujua kwamba anauza nini huyu? Hebu twende tukaone duka lake likoje. Hebu twende tuone mazingira yake. Hebu twende tukaone customer service yake ikoje. Lakini wanaorudi mara ya pili, hao ndio wateja. Sasa you have to create some strategy au kutengeneza mifumo ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa maintain hao wateja ili na wenyewe waweze kucommit kwenye biashara yako. Kwa hiyo in order kwa wewe wateja wako kuwa committed na biashara yako, first wewe mwenyewe unatakiwa committed kwanza na biashara yako. Jicommit kwenye hicho kitu unachokifanya, amini kwenye hiyo biashara unayoifanya. Yaani usiangalie kwamba mwitikio wa watu ukoje au watu wanasemaje. Cha pili, kuwa na passion. Jamani, passion ni shauku. Je, hicho kitu unachokifanya una shauku ya kukiona kwamba kinaendelea? Au passion lugha nyingine ni msukumo wa ndani. Hicho kitu unachokifanya, je, una msukumo nacho kutoka ndani? Malengo yako ni yapi? Kwa sababu vision inaenda na passion. Yaani unapokuwa na vision kuhusiana na jambo fulani, automatic utakuwa na passion na hicho kitu. Kwa hiyo utasukumwa na ile nguvu ya ndani kuhakikisha kwamba unafikia malengo. Kwa hiyo kwenye biashara usipokuwa committed na usipokuwa na ile passion na ule msukumo wa ndani, automatic utafeli. So zingatia vitu viwili kwamba kuwa na passion, kuwa na vision, lakini kuwa na commitment na biashara yako. Yaani jicommit ili uweze kutoboa kwenye haya maisha. Guys, inawezekana. Usiangalie idadi ya watu wanao likes page yako ukajikatia tamaa. Kumbuka kuna watu wanatamani hapo ulipo wewe. Kuna mtu anapiga magoti kumwomba Mungu hiyo biashara unayoifanya.